Na Mungu upande wao.
Bega letu la kuegemea, hawachoki wanatubeba. Familia kazi wanaziombea, wabarikiwa kupitia wao. Bwana Mungu awakumbuke, awatunze, awalinde, awabariki, awainue. Kazi yenu si bure, mtalipwa.
Msipozimia mioyo mtalipwa duniani mara mia, uzima milele mtalipwa. Mtalipwa, mtalipwa, msipozimia mioyo mtalipwa duniani mara mia, uzima milele mtalipwa.
Mtalipwa.
Somo letu asubuhi ya leo tutakuwa tukikumbushana, tumefundishwa mengi, lakini bado hata wakati huu Mungu yupo mahali hapa ili aweze kusema nami, ili aweze kusema na wewe pia. Somo letu la mchana wa leo linaitwa Wema ni Akiba. Jambo lolote unalolifanya juu ya uso wa nchi, liwe zuri liwe baya, lazima lina akiba. Likiwa zuri kuna akiba, na likiwa baya kuna akiba. Amen. Kwa sababu ukipanda jema lazima utavuna jema, na ukipanda ubaya lazima utavuna nini? Ubaya. Kwa hiyo kila jambo lina akiba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila jambo unalolifanya juu ya uso wa nchi, liwe zuri liwe baya, lina akiba. Sawa sawa vile tunavyoandaa mazao yetu ya mwaka mzima, lazima uweke na akiba. Kule kijijini kwetu tulikuwa tunaona kina mama, kuna vile vichanja vingine huruhusiwi kuchukua mahindi mle, hata kama mahindi yameisha, vile vichanja vingine huruhusiwi kugusa. Ameviweka mama akiba kwa wakati wa baadaye. Hata wakati ule wa El Nino sisi watu wazima tunakumbuka nyumba nyingi zilikuwa na njaa, lakini wale wamama wenye akili walikuwa na mahali wamewekeza nini? Kaakiba. Yaani siku amekosa kabisa, ndipo anapoenda kukachukua kale kaakiba ili muweze kukatumia. Kwa hiyo jambo lolote ambalo unalifanya juu ya uso wa nchi, wema au ubaya, una akiba, una majibu yake baadaye. Hebu tuende tuone Mathayo 12 mstari wa 35.
Na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya.
Amen. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Ilikuwa ni sehemu yao. Ina maana walikuwa wanatoa mambo mabaya, lakini baada ya kutoka kule kuja kwa Yesu amejifunza kutoa maneno mazuri, maneno mema, mambo mema. Anasema mtu mbaya hutoa maneno mabaya na mtu mzuri hutoa maneno nini? Mema. Mtu mwema hutoa yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila wema unaofanya, kila jambo unalolifanya, ipo akiba ya ule wema unaofanya na ipo faida kupitia ule wema unaofanya. Unaweza ukamtendea mtu kitu na ukasahau kabisa kama uliwahi kufanya nini, lakini kwa sababu ni mwanadamu anaweza akasahau hata yule uliyemtendea, hata yule uliyemfanyia anaweza akasahau, kwa sababu ndivyo tulivyo wanadamu, tumeumbwa kusahau. Lakini Mungu wa mbinguni huwa hasahau kazi ya mtu, hata kama ni miaka Imepita, hata kama ni muda mrefu umepita, iko siku Mungu atakumbuka ile kazi au ule wema ulioufanya. Na ndio maana ukisoma kwenye Mathayo anasema uliponitendea wadogo wale ulinifanyia mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukamfanyia mtu wema afu ukategemea kuvuna kutoka kwake, ukategemea kupata shukrani kutoka kwake, ukategemea athamini kile kitu ambacho umekifanya kwake, lakini elewa kwamba huyo ni mwanadamu, ila yupo Mungu tu, yeye asiyesahau wema wa mtu wowote ule ulioufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kinyume cha wema pia kuna ubaya. Hata kama kuna baya umelifanya kwa mtu, jua ipo siku litarudi tu usipotubu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hebu jitahidi mtumishi wa Mungu kutenda yaliyo mema. Fanya yaliyo mema ili upate kibali mbele za Mungu. Siku zote ukifanya wema, Mungu atakupa kibali, atakupa neema, atakupa upendeleo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo jitahidi mtumishi wa Mungu kuwa na matendo mema, kufanya mema ili upate kibali mbele za Mungu, ili Mungu atukuzwe kupitia wewe kwa sababu unafanya mema. Kwa hiyo wema ni akiba. Luka 6:46.
Na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu, kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale yaujazayo moyo wake.
Amen. Anasema katika moyo wa mtu hujaa yaliyo mema. Kwa hiyo moyo wako mtumishi wa Mungu, moyo wako mtu wa Frelimo, tamani ujae mambo yaliyo mema, tamani ujae matendo mema, tamani ujae, kwa sababu ni akiba ya baadaye. Wema au yale mambo mazuri unayoyafanya, iwe mbele za Mungu, iwe mbele ya ndugu yako, ni akiba kwa baadaye. Some Wagalatia 6:7.
Hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Kumbe kuna kuvuna. Haleluya, watumishi wa Mungu. Anasema tusichoke kutenda mema kwa sababu kuna kuvuna huko baadaye. Na ndio maana wanawake kila mwaka tuna utumishi nyumbani mwa Mungu. Kila siku tuna utumishi nyumbani mwa Mungu. Hatusemi mwaka huu tumefanya sana, mwakani tusifanye. Hatusemi mwaka huu tumemtumikia Mungu sana, mwakani tusimtumikie. Tunatakiwa kumtumikia Mungu kila itwapo leo. Tusichoke kutenda wema. Anasema tutende wema kila itwapo leo. Tuendelee kumtumikia Mungu kila itwapo leo. Usijihesabie kama jana ulifanya, na usihesabu kama leo umefanya. Ya leo tunapomaliza leo, yani hatuhesabu tena kama tumemtumikia Mungu. Tunaendelea kujipanga tena kwa ajili ya utumishi, tukimwambia Mungu bado tunatamani kuendelea kutumika. Ndio maana wanawake mmeimba, mmesema hatuchoki. Tusiwe tunaimba, tuwe watendaji wa neno. Amen. Tuwe watendaji wa nini? Madhabahu imesikia ya kwamba wanawake wamesema hawachoki, na kwa sababu tumesema hatuchoki, hivyo wema wa kuendelea kumtumikia Mungu, tusichoke. Asiwepo wa kuzimia katikati yetu, asiwepo mwenye moyo mbovu ya kwamba mbona tumefanya sana, kwa sababu bado tuko duniani, tunaendelea kutumika siku hadi siku mpaka Yesu atakapotuchukua. Tutakapolitimiza kusudi la Mungu, tutakapolitimiza kusudi la Mungu ndipo tutakapoishia utumishi. Lakini kwa sababu tuko juu ya uso wa nchi, tunaendelea kutumika. Hatukati tamaa. Wamama hatukati tamaa. Tumetumika, bado tunaendelea kujitia nguvu. Na tunamwambia Mungu mwakani tufanye zaidi, kwa sababu wema ni akiba, ni akiba ya baadaye. Unaweza usione saizi, lakini baadaye utakuja kuiona akiba ya wema na utumishi ambao unatumika mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. So hakuna hasara kumtumikia Mungu. Pale nyumbani kwangu nilikuwa nakaa na vijana fulani kama wapangaji. Walikuja tena, waliletwa na dalali, hawakuja wao. Nikawakaribisha kwa sababu ni wapangaji. Walikuwa vijana kama watano hivi au sita. Kumbe wale vijana ni usalama wa taifa.
Wamekuja wanakaa pale kwangu, lakini wanasoma huko. Mimi nikajua ni wanafunzi kama wanafunzi wengine. Nikajua ni wanafunzi kama wanafunzi wengine. Walikaa miaka yao mitatu. Wale wanaokumbuka wakati ile mpaka ilipotokea hitilafu ya nyumba yangu kutaka kuungua, si wangapi wanakumbuka? Basi walikuwa ni wahusika wale wa usalama wa taifa. Sikuwajua kama usalama wa taifa. Muda wote wamekaa pale nyumbani kwangu. Lakini kwa kadiri vile nilivyokuwa naishi nao wale watu, nilikuwa naishi ni watu wazima wengine, lakini nilikuwa naishi nao, yani nilikuwa naishi nao vizuri, niseme nilikuwa naishi nao vizuri. Jitahidi kuishi na watu vizuri, kwa sababu humjui naishi naye ni nani. Nimeishi nao wale watu miaka mitatu, lakini mwaka wa mwisho wanakuja kumaliza siku, wanakuja kutuaga, ndio wanajitambulisha ya kwamba mzee, tena wakati ule wa uchaguzi, tunaelekea uchaguzi, wakatuelekeza vya kutuelekeza pale vingi, wakatuelekeza, ndio wakajitambulisha kwamba wao ni nini? Ni usalama wa taifa. Tukamshukuru Mungu kwa sababu tuliishi nao vizuri. Kwa nini wema ni akiba? Nataka kutolea huo mfano. Akaja mwanangu akachaguliwa kwenda jeshini, anatakiwa kwenda JKT Songea, na sisi Songea hatuna ndugu, ni wageni. Nilikuwa na shemeji yangu alikuwa anaishi Songea, alihama miaka mingi, hatuelewi mtoto wetu ataenda kufikia wapi. Ikatokea daktari mmoja akasema na mimi mwanangu anaenda huko, tukaomba yule mtoto wetu aungane na yule binti. Lakini yule binti yetu alipofika kule JKT, alipoanza kusajiliwa, yule kijana anaangalia jina, anakuta Salome Mwalongo. Akashtuka. Akamwambia, Salome Mwalongo, unatokea wapi? Kwanza alikuwa anamsajili, baadaye akamwambia, wewe binti, baadaye unione. Mwanangu akaingiwa na hofu, kuna nini? Nimekosea nini kwa huyu afante? Kuna kosa gani? Lakini baadaye yule afante akamwita akamwambia, sogea binti yako. Akaenda akamwambia, wewe ni Salome Mwalongo? Akasema ndio. Unatokea wapi? Iringa. Iringa eh. Babako ni nani? Akataja jina la baba. Akasema, mbona mimi sikufahamu? Akasema mimi ndio yule ndio baba yangu. Na mama yangu ndio wale ndio wale wanaosali kule wameokoka. Akasema eh. Akasema wewe tumeishi siku hiyo miaka mitatu. Kwa sababu gani? Binti yetu alikuwa anasoma. Kwa alikuwa akirudi likizo, wakati mwingine hawaonani naye. Walimtendea yaliyo mema kwa sababu wazazi tulitenda yaliyo mema kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamtengenezea mazingira mazuri, wakamweka mahali pale, anasema mama, nimeishi kwa raha, hata kama nilikuwa nafanya kazi, lakini nimeishi kwa raha kwa sababu kulikuwa nyuma yangu kuna watu walioko nyuma yangu. Wema ni akiba. Asifiwe sana. Tukashangaa siku ile askari anatupigia simu. Anamuuliza binti yangu, babu, si namba ya simu ya baba una? Akasema ndio. Ni nani? Akamwambia, hebu nipe nipigie baba. Anamwambia baba, niko huku na binti yako Salome. Mimi kama mzazi nilijisikia vizuri, nikaona kumbe mwanangu ameangukia mikono salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Wema ni akiba. Tenda wema kwa mtu yeyote ulionaye, haijalishi ni mtu wa aina gani, haijalishi mazingira alionayo. Yamkini ni msichana wa kazi akina mama unaishi naye, mtendee mema. Huwezi kujua baadaye Mungu amemkusudia kuwa ni nani, huwezi kujua. Tenda wema, huwezi kujua huyo ulionaye ni nani na Mungu anamtazamaje. Kumbe ndiyo bosi wa watoto wako kesho. Je, kama ulipanda mabaya? Wema ni akiba. Weka wema wa matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wekeza wema hata kwa Mungu wetu, wekeza wema, endelea kumtumikia Mungu, ni akiba baadaye. Utakuja wakati utatamani kumkumbusha Mungu kwa sababu ya yale mema uliyoyafanya. Nikapata ushuhuda wa mama mmoja, huwa siachi kumshuhudia huu ushuhuda huyu mama. Huyu mama alikuwa hajaokoka, lakini alikuwa amealikwa kwenye semina mahali mchungaji amekuja kufundisha semina. Alipofika amekaaji pale kwenye semina, akafurahishwa na yule mhubiri. Mama alikuwa amejaa wema, hajaokoka lakini amejaa wema. Yule mama akatoa sadaka yake ya redio akampa mhubiri kwa ajili ya kurekodi. Lakini yule mama tunaambiwa, nilivyokuwa nikishuhudiwa, yule mama siku ikaja siku mbaya kwake, siku ya mateso, siku ya kuumwa, na hajaokoka. Kupitia wema aliofanya Mungu alimkumbuka yule mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Tenda wema. Wenzetu Waswahili kwa wanasema tenda wema nenda zako, usingoje shukrani. Wewe tenda mema tu, ndio nafasi yako. Habari ya shukrani sio ya kwako. Anaweza asikulipe huyo uliyemtendea wema, lakini Mungu akakulipa kupitia njia nyingine. Tunaweza tukawa tumemtumikia Mungu mahali hapa, usione faida saizi, lakini faida utakuja kuiona baadaye, maana umetenda wema. Kwa hiyo wanawake tusichoke. Kanisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tujitahidi kutenda mema. Tumwangalie mwanamke mwenzetu, mwanamke Tabitha. Sitaki kusoma kwa sababu muda umeendelea sana. Hakuna mtu asiyejua habari ya huyu mwanamke Tabitha, lakini naomba labda tusome ule mstari wa 36 tu pale juu. Ule
Mwanamke mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Alijaa matendo mema huyu mwanamke. Roho ya utoaji ilikuwa juu yake. Roho ya kuhuduma ilikuwa juu yake huyu mwanamke. Biblia inasema alijaa matendo mema huyu mwanamke. Nini kilitokea baada ya kujaa matendo mema? Nini kilitokea? Tusome mstari wa 40 na ngapi pale?
Petro akaondoka akafuatana nao, na alipofika wakampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao.
Ndiyo.
Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi.
Amen. Panatosha. Mwanzoni mwa mlango huu wa 9 mstari wa 36 inaeleza Tabitha kwamba alijaa matendo mema. Lakini huyu mwanamke Tabitha alikutwa na umauti. Alikutwa na umauti. Anasema matendo mema ya mwanamke Tabitha yaliwafanya wale wanawake wajane wapige kelele, wamtafute Petro mahali alipo ili aje. Kwa sababu matendo ya yule mwanamke yalikuwa yanaongea kwenye mioyo ya wajane. Yalikuwa yanaongea kwenye moyo wa mtumishi wa Mungu Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ya huyo mwanamke yaliyojaa yalipiga kelele kwa mwanamke huyu mpaka uhai wa mwanamke huyu ulirudishwa. Ni kwa sababu ya wema aliyokuwa nao huyu mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wema ni akiba. Kwa nini ni akiba? Leo wema umekuwa akiba kwa mtumishi wa Mungu Dorcas. Aliweka akiba kupitia utumishi wake. Kupitia utumishi wake akiba ile imekuja kumtokeza Dorcas ni mzima. Ni kwa sababu ya ule wema aliyouwekeza. Ni kwa sababu ya ule utumishi aliyoufanya. Hivyo wema ni akiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wema ni akiba. Ndio maana Dorcas wakati wa mauti Mungu aliyakumbuka matendo ya Dorcas. Alikumbuka wema wa Dorcas. Mimi na wewe leo, kitu gani Mungu anaweza akakikumbuka kwako? Kitu gani Mungu anaweza akakikumbuka kwangu? Hata nikawa na jambo, hata tunamuona mtumishi wa Mungu Hezekia anasema alipopata taarifa ya kwamba utakufa hakika, ugonjwa ulio nao hautainuka kitandani, anasema mtumishi wa Mungu Hezekia aligeuka tu upande wa pili, akaanza kumkumbusha Mungu juu ya wema aliyofanya, jinsi alivyoenda mbele za Mungu kwa uaminifu. Mimi na wewe asubuhi ya leo ni muda mzuri wa kujihoji. Una kitu gani cha kumwambia Mungu akumbuke? Je, watu wataona nini kwako? Au watasema ni bora ameondoka jamani, maana huyu mwanamke alikuwa kero, maana huyu mwanamke alikuwa na kelele, maana huyu mwanamke alikuwa na makwazo jamani. Watasema nini? Wanawake wajane walipiga kelele wakiwa wamezishika zile sadaka ambazo Dorcas alitoa kwao, walisimamisha kama alama. Mimi na wewe asubuhi ya leo tumesimamisha nini mbele za Bwana? Umesimamisha nini mbele za Bwana ambacho kinaweza kikamfanya Mungu aghairi kwa ajili yako? Nini umesimamisha? Una jambo gani? Una ujasiri gani wa kumwambia Mungu nikumbuke? Kama mtumishi wa Mungu Hezekia alienda akamkumbusha Mungu. Je, mimi na wewe nina ujasiri? Nina jambo gani ambalo nimelifanya ambalo linaweza likamshawishi Mungu? Wema, mtumishi wa Mungu, wakati wa kutumika tumika. Kama hutatumika tena, kwa sababu tuna muda mchache sana wa kumtumikia Mungu. Hatujui ni lini na ni saa Amevaa nguo zake zile za chama, anamtania mwanamke sasa, yaani vipi na chama chako? Anamtania hivi. Eti siku ya pili nasikia amedondoka amekufa. Duniani sio kwetu, watumishi wa Mungu. Hapa tunapita, ni kitambo tu tutaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazana kuweka hazina kule ambako unaenda. Weka akiba utumishi ulio nao, upate kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka akiba, akiba ya wema. Tuangalie Yoshua. Yoshua 2 mstari wa kwanza na wa 4. Yoshua 2.
Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza. Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko. Mfalme wa Yeriko akawaambia kusema, tazama, watu wawili wa wana wa Israeli wanaingia humu leo usiku ili kuipeleleza nchi. Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu akasema, watoe watu wale waliokuja kwako, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kuipeleleza nchi. Yule mwanamke akawatwaa wale watu wawili akawaficha, akasema, na wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka.
Amen. Ishi hapo mtumishi wa Mungu. Tunamwona mwanamke kahaba. Biblia haijaficha cheo cha huyu mama, kazi ya huyu mama haijaficha. Inasema mwanamke kahaba, lakini huyu mwanamke kahaba aliwatendea wema watumishi wa Mungu. Wale wanaume wawili waliotumwa kwenda katika nchi ile ya Yeriko ili kuipeleleza ile nchi, waliotumwa na mtumishi wa Mungu Joshua, anasema walipofika kwenye ile nchi, mkuu wa nchi ile alitaharuki, alijua kuna watu wasio wa kawaida wameingia kwenye mji huu. Lakini tunaona huyu mwanamke Rahabu aliwatendea mema wale watumishi wa Mungu. Anasema aliwaficha. Ukiendelea kusoma habari zake hapo, anasema aliwaficha. Mfalme alipotuma kwenda kuwakamata wale watu, yule mwanamke akawaficha darini, akawahifadhi huko. Hata walipokuja akawaambia wale watu ni kweli walikuja, lakini wamepita wameenda zao. Soma 17 hiyo hiyo.
Wale wanaume wakamwambia, sisi tunataka tusiwe na hatia kwa ajili ya kiapo hiki ulichotuapisha. Angalia, tutakapoingia katika nchi hii, funga kamba hii nyekundu katika dirisha hili ulilotuteremshia, nawe uwakusanye kwako nyumbani mwako baba yako na mama yako na ndugu zako na watu wote wa nyumba ya baba yako.
Baada ya ule wema aliyofanya mwanamke Rahabu, tunaona anapeana maagano na hawa watumishi wa Mungu, kwa sababu wameshaupeleleza ule mji, wakawa wanarudi kuupiga ule mji. Rahabu akawaambia, mtanifanyia nini kwa hao wema niliowafanyia nyinyi? Ndipo wakaanza kupeana ahadi hapo, wakamwambia, tunakuachia hii alama ya kamba, tutakapokuja hii alama ya kamba ifunge dirishani mwako, ili ya kwamba tutakapopita kulingana na ule wema uliotutendea tusiidhuru nyumba hii. Wema ni akiba. Hebu fikiria, Rahabu asingewakaribisha wale watumishi wa Mungu, ingelikuwaje? Asingewahifadhi wale watumishi wa Mungu. Mungu ni kweli angefanya njia nyingine ya kuwaokoa wale watumishi wa Mungu, lakini Rahabu na familia yake na yeye angeangamia, kwa sababu yuko kwenye ule mji, kwa sababu anaishi ndani ya ule mji wa Yeriko. Lakini kwa sababu ya wema aliyofanya Rahabu kwa watumishi wa Mungu hao, Rahabu alipona yeye na familia yake. Soma hiyo Yoshua 6.
Yoshua 6 mstari wa 17 inasema, na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana, mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahabu yule kahaba ataishi, yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani.
Amen. Isipokuwa mwanamke Rahabu pamoja na familia yake wanapewa maagizo. Nini kiliwashurutisha kupewa maagizo? Kwa sababu ya wema aliofanya Rahabu. Wema ni akiba. Haleluya, watumishi wa Mungu. Wema ni nini? Ni akiba.
Wa Mungu. Kwa hiyo wema ni akiba. Wanawake, wema ni akiba. Tusichoke kutenda wema. Nimesema usimfanyie mtu yeyote yule kitu kibaya, kwa sababu hujui Mungu anamtazamaje. Hebu fikiria Rahabu angewadharau wale watu, angewabeza, yaani asingewakaribisha kwake, kitu gani kingetokea? Angeweza kuangamia yeye pamoja na nyumba yake. Lakini kupitia utumishi wake wa huyu mwanamke Rahabu alisababisha familia nzima kuwa. Hiyo ni mbegu, wema ni mbegu unayoipanda. Unapoipanda mbegu ardhini, unaipanda mbegu ndogo sana, lakini mavuno yake yanakuja kuwa makubwa kwa sababu ni akiba uliiweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata huu utumishi unaweza kuona tunatumika ni kidogo sana. Ni kweli inawezekana ni kidogo la sana, lakini kwa sababu umetumika kwa moyo, na ndio maana Yesu alimwambia yule mwanamke aliyetoa senti moja, akasema huyu ametoa zaidi kuliko wengine, kwa sababu alitumika kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitahidi kuweka akiba mwanamke, wekeza akiba kwa Bwana. Yeye asiyesahau kazi ya mtu, yeye asiye kigeugeu, yeye asiyesahau mtu aliyemtumikia. Anasema analiangalia neno lake apate kulitimiza. Uwe na ujasiri wa kumwendea Mungu, kumwambia Mungu, kumbuka nilifanya hili na hili, na kwenye wiki la wanawake Mungu nilifanya hili. Mungu atakukumbuka kwa sababu ulitanguliza wema kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitahidi kutenda mema, jitahidi kutenda mema. Wema ni akiba. Haleluya, watumishi wa Mungu. Hauwezi kukufaa leo, leo hauwezi kukufaa, na wala leo huwezi kujua faida ya wema, lakini utafika wakati utajua faida ya wema, kwamba umemfanyia nini Mungu. Anaweza kukutokezea mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Mungu. Tenda wema, tenda wema, mtendee yaliyo mema Mungu. Mungu hatakusahau wala hataisahau kazi yako, hatasahau vile ulivyojitaabisha, hataisahau, atakukumbuka tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepita katika vipindi vingi vigumu. Kwa nini Mungu amekuacha hai? Kwa nini Mungu amekuacha mzima? Je, walioondoka sio zaidi kuliko wewe? Hawana uzuri kama wa kwako? Wanao, lakini Mungu yamkini alitazama ule wema mchache, ule wema kidogo ulioufanya kwake, ndio maana leo upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana leo upo, lakini hatuko nao. Tuendelee kumtumikia Mungu. Napenda kukutia moyo mwanamke, endelea kumtumikia Mungu, endelea kujibembeleza kwa huyu Yesu, endelea kuwekeza akiba, endelea kuwekeza wema kwa huyu Yesu. Iko siku moja utavuna, hata kama sio wewe, basi ni watoto wako, basi ni ndugu zako. Zaburi 125 mstari wa 4.
Zaburi 125 mstari wa 4. E Bwana, uwatendee mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo.
Uwatendee mema walio wema. Haya ni maombi ya mtumishi wa Mungu. Anasema uwatendee mema walio wema na kutendewa mema walio wema. Nani asiyependa kutendewa mema? Katikati yetu nani asiyependa kutendewa mema? Kila mmoja anatamani. Kila mmoja anatamani kujaliwa. Kila mmoja anatamani atendewe. Huwa naona tu hata ukienda mahali mkaalikwa, ukiona mwenzio anapelekwa mbele, wewe unakaa nyuma, sio tunajisikia vibaya. Kwa sababu unatamani kufanya nini? Kuheshimiwa. Hakuna mtu asiyependa kuheshimiwa. Na kwa sababu unapenda hiyo, basi jitahidi kutenda mema. Yale usiyopenda kutendewa wewe, usiwatendee wenzio. Panda wema ambao Mungu hata usahau. Hata kama huyo ndugu yako atausahau, lakini Mungu hata usahau ule wema uliofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 26 mstari wa 6 tunamwona huyu.
Mathayo 26:6 inasema, naye Yesu alipokuwapo Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya thamani kubwa alimkaribia akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema, ni wa nini upotevu huu? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi, wakapewa
Amen. Anasema Yesu, tendo alilolitenda huyu mwanamke, marhamu safi ya gharama kubwa, anasema habari za huyu mwanamke zihubiriwe ulimwengu mzima, ni kwa sababu ya wema. Kwa hiyo wema wa mtu hautasahaulika. Kazi yako mwanamke haitasahaulika, sadaka yako mwanamke haitasahaulika, utumishi wako mwanamke hautasahaulika. Hata utakapo. Nikawa naongea juzi na mwenyekiti wangu, akawa amenipeleka kwenye lile mahali fulani kunionyesha kitu. Nikamwambia mwenyekiti, Mungu awabariki, mumeweka alama kwenye uongozi wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mumeweka alama kwenye uongozi wenu, hata vizazi vijavyo watasema waliwahi kuwepo watu fulani waliosimama katika zamu yao, ikawekwa alama, ndio hii. Amina kina mama. Hata sisi akina mama wadogo wajukuu zetu watakuja kusema akina mama zetu walipokuwepo waliweka alama ya utumishi nyumbani mwa Mungu. Ina maana kizazi hadi kizazi wataendelea kujifunza kwa yale mambo mazuri ambayo akina mama mnayafanya, kwa ule utumishi wenu ambao akina mama mnaufanya. Kazi yenu haitasahaulika. Watasema miaka ile walikuwepo mama zetu, walimtumikia Mungu kwa hili na hili. Kwa hiyo wema hautasahaulika, maana ni akiba ya baadaye. Unaweza kukuta katika utumishi tu ulionao Mungu akaja kuwakumbuka watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia utumishi tu huo Mungu akaja akamkumbuka hata mumeo ambaye hajaokoka. Mungu akaja akakukumbuka katika mambo mengi mengi mno. Mungu atakukumbuka kwa ajili ya utumishi huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja mwanangu akaniambia, nikamwambia wewe mnaomba? Akasema mama, wakati mwingine tunachoka, hatuombi, ila unamwambia tu Mungu wa mama yangu nalala. Mungu wa nani? Wa mama yake. Maana ana uhakika na Mungu wa mama yake. Ndio maana anasema kwa Mungu wa mama yangu nalala, naomba unifunike. Anaongezewa imani na kweli analala na asubuhi anaamka. Kwa sababu Mungu wa mama yake amefanyaje? Amemlinda. Tuweke akiba ya wema kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapoyaangalia matendo yako, Mungu anapoangalia utumishi wako, ajivunie mwanamke wa mahali hapa. Amina, watumishi wa Bwana. Wema ni akiba, utakufaa wakati. Tunamwona mtumishi wa Mungu Daudi, Samueli wa kwanza. Sasa nimesema wema, ukiwekeza wema unaweza usivune wewe, lakini wakaja kuvuna kizazi chako baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamwona mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi alikuwa na rafiki yake Jonathan. Jonathan alikuwa ni mtoto wa mfalme Sauli. Jonathan akatengeneza urafiki na Daudi, wakawa marafiki. Jonathan akamsaidia vitu vingi sana Daudi. Hata baba yake alipotaka kumuua Daudi alishindwa kwa sababu Jonathan alikuwa anamletea habari. Lakini ukiendelea kusoma Biblia inatuambia Jonathan akafa. Lakini Jonathan aliacha mtoto Mefiboshethi. Asante dada. Akamwacha yule mtoto. Lakini siku moja Daudi akakumbuka wema, kwa sababu wema ni akiba. Akakumbuka ya kwamba baba yake na nilikuwa na rafiki yangu aliyokuwa anaitwa Jonathan, alinifaa sana kwa wakati ule. Akakumbuka wema wa Jonathan. Katika uzao huu hakuna akiba ya mtu aliyesalia. Wema ni akiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wema ni nini? Ni akiba. Utakufaa baadaye, hata usipokufaa wewe utafaa kizazi chako. Jonathan, wema aliofanya kwa Daudi ulikuja ukamfaa mtoto wake. Tunaona Daudi akatuma watu akasema, nendeni mkamtafute yule kijana mumlete. Yule kijana aliongea maneno mengi, akasema, bwana wangu, mimi kwanza ni mbwa mfu, nitakujaje mbele zako sijui. Akaongea mengi, lakini kilichomsaidia yule kijana ni wema alioufanya babake kwa mtumishi wa Mungu Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimesema fanya wema, huwezi kujua unatenda wema kwa nani na Mungu atakuja kukulipa kwa jinsi gani. Jonathan alifanya wema kwa Daudi akijua ni rafiki yake, kumbe Daudi ni mfalme. Akaja akamfaa mtoto wake wakati Jonathan amelala. Anasema akampa urithi.
Nimeona tusisome kwa sababu tunakimbizana na muda. Akampa urithi, akaamuru mashamba ya babu yake Sauli yote apewe huyu mtoto kwa sababu ya wema. Wema ni akiba. Usiache kufanya wema. Asubuhi ya leo nikutie moyo mwanamke, nikutie moyo baba, usiache kufanya wema. Haijalishi mazingira unayopitia, haijalishi unakutana na vitu gani, wewe tenda wema tu. Unaweza usishukuriwe leo, lakini Mungu anakuandalia mazingira ya baadaye, kwa sababu Mungu anatujua zaidi kuliko sisi tunavyojijua. Wema ni akiba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaona kijana kapewa mashamba na mali za marehemu babu yake. Kwa sababu gani? Baba yake alifanya mema kwa utumishi wa Mungu Daudi. Lakini pia tunamuona Daudi huyu mwanamke Abigaili. Ukisoma hiyo Wafalme, mwanamke Abigaili alimfanyia mema mtumishi wa Mungu Daudi, hata yale aliyokusudia kwenda kuyafanya kwenye familia yake, ule wema aliyoutanguliza kufanya, tunaona nyumba ya mwanamke huyu ilikuwa salama. Na baada ya wema mwanamke Abigaili kilitokea kitu gani? Daudi baada ya kufa mume wa mwanamke huyu Abigaili, Daudi alienda kumuoa Abigaili. Si ni kweli jamani? Wasomaji wa Biblia, si ni kweli? Ni ule wema aliofanya. Kwa hiyo wema ni akiba, watumishi wa Mungu. Tenda wema. Usingoje kushukuriwa, usingoje sijui mchungaji aseme asante, sijui wazee wa kanisa waseme asante, sijui nani aseme asante. No, fanya wema wewe, maana Mungu atakulipa. Usizimie moyo, endelea kumtumikia Mungu, maana wema ni akiba. Daudi alimkumbuka yule kijana. Inaweza ikapita miaka ukasahaulika kabisa, kama alivyosahaulika Yusufu alipokuwa gerezani na wale wanyweshaji. Alimwambia ukifika kwa mfalme ukanikumbuke. Yawezekana umemfanyia mtu wema ukitegemea akukumbuke, lakini yule mtu alipofika kwa mfalme alisahau kwamba aliambiwa na Yusufu, ukifika ukanikumbuke, kwa sababu alimfanyia wema wa kumtafsiria ndoto. Lakini Mungu alifanya njia tena, akaandaa ndoto kwa yule mfalme. Njia za Mungu ni nyingi, alafu hazichunguziki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza akafanya mlango mahali pasipo na mlango. Unaweza ukabaki unashangaa, hivi nalo hili limekuwaje? Ni ule wema ambao uliupanda mbele za Mungu, Mungu huwa hasahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema watu wanaweza akasahau, lakini Mungu hawezi kusahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona pia Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 8 hadi wa 16, mstari wa 16, Wafalme wa Pili, andika mlango wa 4 mstari wa 8 hadi wa 16. Tunamuona mwanamke Mshunami. Mwanamke Mshunami alitenda wema, aliwatendea wema watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema huyu mwanamke naye alikuwa ni mke mwenye cheo, mtu mwenye maisha yake, lakini alijua kumtumikia Mungu. Anasema alifanya mema mbele ya watumishi wa Mungu. Siku moja mtumishi wa Mungu akamwambia kwa Gehazi, tumtendee nini huyu mama? Kwa wema. Jamani, wema. Wema unasababisha mtu akatoe kitu uvunguni, hata kama alikificha. Kwa vile utakavyomtendea, anaanza kuwaza hata zawadi ya kukupa, kupe zawadi gani? Huyu mtumishi wa Mungu akaanza kuwaza, hivi huyu mwanamke kwa yale yote aliyotutendea, kila tukija hapa huyu mwanamke anatulisha, anatulaza, ametuwekea mahali pa kulala, ametuwekea na taa, ametuwekea na kitu gani, kila tukipita atendewe nini kulingana na wema aliyofanyiwa? Anasema huyu mwanamke hata alipoambiwa mwakani utapewa mtoto alibeza, kwa sababu alijua haiwezekani. Kwanza aliona hana shida ya kitu chochote, lakini wema wake ulimfanya mwanamke huyu apate mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Wema unaleta majibu, akiba ya wema. Jitahidi kuweka akiba. Wakati mwingine unaweza kupita mahali pagumu, unamkumbusha tu Mungu, kama vile mtumishi wa Mungu Hezekia alivyomkumbusha. Siku moja nikiwa naumwa, nikiwa miaka, wakati wetu tunanunua Suzuki ya mchungaji, Suzuki kile. Wangapi wanakumbuka ile Suzuki yetu? Ehe. Sasa tuko kwenye michakato ya kununua ile Suzuki. Nikiwa Dar es Salaam naumwa. Naumwa, nimelala niko kitandani.
Mwenyekiti ananipigia simu sasa, nikiwa katibu wa chama cha mahali hapa, mwenyekiti wangu wa mafuta ananipigia simu, sasa itakuwaje? Afu namwambia Mungu, si unajua nimelala, niinue basi Mungu, niinue basi Mungu, niinue. Na mimi natamani kuwa miongoni mwa wanawake siku watakapokabidhi, yaani nikawa natamani, lakini kwa sababu Mungu aliangalia hamu yangu ndani, aliangalia kitu gani natamani anifanyie, Bwana aliniponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatimaye hata siku wenzangu wanafanya sherehe ya kukabidhi ile Suzuki, na mimi nilikuwa miongoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitahidi kuwa na akiba ya wema. Mungu hawezi kukusahau, na Mungu hana kanuni ya kumsahau mtu. Fanya wema mahali popote, Bwana atakulipa. Amina. Wekeza akiba ya wema. Mwanamke huyu Mshunami akawekeza akiba ya wema kwa watumishi wa Mungu kwa kuwakaribisha nyumbani mwake. Tunaambiwa mwanamke Mshunami alipewa mtoto kwa sababu ya wema. Ukifanya wema, Mungu anakutendea yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama mahali pamebana, ni pagumu kiasi gani, Bwana anakupa mpenyo. Unapenya, unapita. Alafu wengine wanaanza kushangaa, hivi umepitaje? Kwa sababu Mungu aliangalia ule wema na utumishi ambao unaufanya nyumbani mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tujitahidi wanawake, tuwe na akiba, tuwekeze wema, tenda mema kwa Bwana. Mungu hataisahau kazi yako. Mungu atakukumbuka tu, ili mradi usifute unapotenda wema. Kanuni ya Mungu. Nimesema tusihesabu kwamba tumefanya sana. Nilikutana, mimi ni kiongozi, nilikutana na kanisa moja, wanasema tumechoka kumtegemeza mchungaji. Ninapewa taarifa na viongozi, katibu kwetu hatutategemeza, wamama wamesema wamechoka kumtegemeza mchungaji. Nikamwambia waache, wamechoka kuishi. Si ndio jibu lake? Hivi ukichoka kumtumikia Mungu umechoka kufanyaje? Umemwambia Mungu kazi ulionipa imefanyaje? Imeisha. Ndio hiyo, yani ndio tafsiri yake kwamba Mungu, muda ulionipa kukaa duniani umefanyaje? Umeisha, si umechoka kutumika. Kichwa baki ufanye nini sasa? Ubaki ufanye nini? Kwa hiyo mwanamke, jitahidi tuendelee kumtumikia Mungu wanawake. Mchana ungalipo, utakuja wakati tutatamani kufanya, hatutaweza, lakini wakati wa kuwekeza akiba kwa Mungu ni sasa, ni muda huu, ni wakati huu. Wekeza akiba kwa Mungu. Tumeona wanawake wenzetu, tumemuona Tabitha, tumemuona mwanamke Mshunami jinsi alivyowekeza wema na Bwana akamkumbuka. Tumemuona mtumishi wa Mungu huyu Daudi, huyu Jonathan, mtoto wake alikuja kuvuna wema aliyofanya yeye pasipo kujua kwamba siku moja angekuja kuvuna. Kumbe wema ni akiba. Jitahidi kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitahidi kufanya mema ili siku moja Mungu akukumbuke kupitia wema ulionao. Mungu akukumbuke kupitia utumishi ulionao. Kazi sio bure, watumishi wa Mungu. Mungu anaiangalia kwa jinsi ya tofauti mno. Unaweza kukuta umefanya kidogo, lakini Mungu kwa sababu umefanya kwa moyo, Mungu anakutazama kwa viwango vingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wema ni akiba. Hebu tusome Galatia. Anasema yeye ajaye anakuja na ujira wake uko mikononi mwake ili kumlipa kila mmoja sawa sawa na matendo yake, sawa sawa na vile ulivyowekeza akiba, sawa sawa na utumishi ulionao nyumbani mwa Mungu. Yeye ajaye anakuja kukulipa. Kwa hiyo usichoke mwanamke kumtumikia Mungu. Wagalatia 6:10.
Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio.
Jamii, na hasa jamii, wala tusichoke kutenda mema. Tusichoke watumishi wa Mungu. Wanawake wa Frelimo tusichoke. Watumishi wa Frelimo tusichoke. Tusichoke kutenda mema. Maadamu itwapo sasa, wakati uliokubalika kumtumikia Mungu ni sasa, sio kesho. Anasema hasa kwa jamii ya waaminio, tuwatendee yaliyo mema. Mungu kupitia wema unaofanya, Bwana atakukumbuka. Mungu hatakusahau.
Unaweza wewe usipokee. Nimesema mwanadamu anaweza akasahau, akasahau kabisa na akabeza kabisa, akasema kwanza ndio kinini alichonipatia hiki. Lakini Mungu sivyo anavyoangalia kama anavyoangalia mwanadamu. Mungu anaangalia kwa jinsi ya tofauti sana, na Mungu anasema atamlipa kila mmoja sawa sawa na ujira wake. Kwa hiyo hebu tujitahidi wanawake, tuwekeze akiba kwa Mungu. Kanisa tujitahidi, tuwekeze akiba kwa Bwana. Akiba haiozi. Unaweza ukahisi kama umeizika inaoza, lakini iko siku moja itamea. Itamea tu hiyo, ujue wewe itamea. Hata kama haitanyesha mvua, utakuja umande, ile mbegu itamea. Sasa haijalishi itamea mazingira gani, lakini lazima itamea. Itamea kwa watoto wako, itaota kwa wajukuu zako, itaota kwa ndugu zako, ili mradi umepanda, lazima itaota. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hasara kumtumikia Mungu, kuna faida wapendwa. Tumeiona faida tangu tulipoanza kumtumikia Mungu. Kama wewe hujaona, mimi nimeiona. Hivi nilivyo tu ni faida mojawapo ambayo nimeiona kumtumikia Mungu. Wangapi wamelala, mimi niko hai. Hii tu ni faida kwangu. Hii tu ni faida kubwa kuliko faida zingine zozote. Lakini uhai tu nilionao ni faida. Huwa namwambia Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya uzima ulionipa huu. Maana wengine wamelala, wengine wako wamelala makaburini, wengine ni wagonjwa mahospitalini, wengine hawana furaha, wengine wanakimbia huko na huko, lakini mimi ni nani? Unakula ugali unashuka, unakunywa na maji yanashuka, lakini kuna maji hata kwenye drip mtu yanagoma kushuka, yanagoma, yaani wanatoboa bado yanagoma, lakini wewe unakunywa kuku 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 kuku, unatupa na kikopo. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mwambie Mungu nakushukuru. Si kana kwamba tumefanya mazuri sana, ni kwa neema tu za Bwana, ni kwa huruma tu za Bwana. Basi acha tuendelee kujipendekeza kwa huyu Mungu wetu, tuendelee kujipendekeza kwa huyu Yesu, tuendelee kuwekeza. Huu nao ni uwekezaji. Unajua ni uwekezaji? Ni uwekezaji. Endelea kuwekeza kwa Mungu. Anasema huku hakuna nini? Hakuna nondo wala kutu waharibio. Ukiwekeza kwa Mungu umewekeza mahali sahihi, umewekeza mahali salama, maana huku hakuna nondo, nundu nini? Nondo. Nondo hawapo wala nini? Wala kutu waharibio. Siku moja nilificha kaela kangu mahali, kumbe nikasahau. Siku naenda kukatoa, kumbe na maji yalipita hapo. Kameloa, kameoza na kuoza. Kwa sababu nini? Kuna uharibifu. Lakini kwa Mungu hakuna uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mahali sahihi kabisa tunapowekeza kwa Mungu. Napenda kukutia moyo asubuhi ya leo, mwanamke wa Frelimo, wewe uliyewekeza kwa Bwana, kazi yako sio bure. Umeweka akiba kwa Bwana, iko siku utavuna, maana hiyo ni akiba. Bwana hataisahau kazi yako, Bwana hatasahau kazi ya mikono yako, Bwana hatasahau kujitoa kwako, Bwana hatasahau hata siku ya leo, Bwana hatakusahau, maana tumewekeza kwa Mungu. Tunapomaliza bado tunaendelea kujipanga kuwekeza kwa Mungu. Mwenzio natamani kuendelea kuishi, kwa sababu natamani kuendelea kuishi duniani, pamoja na kwamba dunia ina mambo mengi, lakini bado natamani kuendelea kuishi. Ndio maana ukiumwa unakunywa Panadol, si ndivyo? Unakimbilia na wapi? Na hospitali. Sasa kwa sababu natamani kuendelea kuishi, bado naendelea kujikomba komba kwa Yesu, bado naendelea kujisogeza kwa Yesu. Kwa hiyo kusema nakautumisha tena nasogea, najikomba komba, maana bado natamani kuendelea kufanya nini? Natamani kuendelea kuishi. Mungu awabariki. Tusimame. Karibu mama.
Ukashangaa Bwana amekutendea. Mungu ambariki mtumishi wake kwa ajili ya somo zuri. Kwa muda huu, hebu tuwe na muda wa kumshukuru Mungu na kumwambia kitu kutokana na jinsi ambavyo umepokea kutoka kwa Bwana. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru sana kwa ajili ya maneno mazuri ambayo umeyatuma kwetu kutukumbusha Bwana.